Kasarani. Occupy Kasarani. Occupy Kasarani. Occupy Kasarani. Occupy.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na wikendi njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na watazamaji, leo mambo yamechemka kule jijini Nairobi kwenye uwanja wa Kasarani ambapo kulikuwa kunafanyika mchuano mkubwa kati ya nchi ya Kenya na Zambia. William Samoei Ruto pamoja na viongozi mbalimbali walikuwa wamehudhuria mkutano wa siku wa leo, akiwemo kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hapo awali, watazamaji wangu, vijana wa Gen Z walikuwa wameanza kujiandaa vile ambavyo watakuja hapa kwenye huu uwanja wa Kasarani wakuje kuandamana, kwa sababu wao hawajakuwa wakipata tiketi zile ambazo zimekuwa zikipeanwa kuja kuhudhuria michuano ambayo imekuwa ikifanyika pale Kasarani. Na sasa wamesema enough is enough, watakuja kuoccupy Kasarani. Na siku ya leo watazamaji wangu, kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen, maelfu ya vijana wa Gen Z pamoja na supporters wa Harambee Stars wamejitokeza kule Kasarani siku ya leo na kuhakikisha kwamba wameshabikia Harambee Stars. Na baada ya ule mchuano, watazamaji wangu, kuna mambo ambayo yameweza kutokea, mambo ambayo yamemlazimisha William Samoei Ruto kutoka pale haraka sana. Kwani vijana wa Gen Z walikuwa wameanza kufanya nini, watazamaji wangu? Kabla ziendelea, ningependa kukuomba mtazamaji ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, kama kuna jambo ambalo William Samoei Ruto anaogopa sasa hivi ni kukutana na hawa vijana wa Gen Z pale kwenye ule uwanja wa Kasarani. Hata ukiangalia mahali ambapo William Samoei Ruto alikuwa amekaa siku ya leo ni mbali sana na mahali mashabiki wengine wa kawaida walikuwa wamekaa. Na hata baada ya kutoka pale, yeye hajazungumza na wale mashabiki wa Harambee Stars, hajazungumza na vijana wa Gen Z. Ametoka pale na kuhakikisha kwamba hajapata nafasi ya kukutana na hawa vijana wa Gen Z, kwa sababu hawa vijana wa Gen Z, watazamaji wangu, wamekasirika sasa hivi kwa sababu wao hii serikali haijakuwa ikiwafanyia kazi vile ambavyo iliweza kuwa promise. Wamekuwa wakiingia kwenye maandamano wakitaka haki, wakitaka utawala mzuri, kupinga mambo ya abductions, extrajudicial killings, police brutality. Na sasa njia pekee ambayo matakwa yao yanaweza kusikizwa ni kupitia tu kwenye maandamano, watazamaji wangu. Na licha na hayo maandamano yao, watazamaji wangu, vijana wa Gen Z bado wanaona hakuna mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa vijana wa Gen Z, ujumbe ambao wameutuma kwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, huku CHAN 2024 ikiendelea kufanyika hapa nchini Kenya. Kuna huu ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto, watazamaji wangu, ambao ningependa kuwasomea kwanza, baada ya Harambee Stars kushinda siku ya leo bao 1-0 dhidi ya Zambia. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X pamoja na Facebook, aliandika na kusema, "At the beginning of the CHAN tournament, no one gave our Harambee Stars a chance of ongoing past the group stages. After all, we were in the so-called group of death. Yet our boys have triumphed. By overcoming football giants of the continent, our boys have shown the world that it truly means to believe in ourselves. They have proven that Kenya is an ambitious nation destined for greatness, if only we embrace faith, courage, focus, and hard work. Congratulations, Harambee Stars. You have done the nation proud, inspired immense joy, and united our country in celebration. Now, march forward and conquer the continent. Do not settle for less, just as we as a nation must never settle for anything less than glory. As for me, nitacheza kama mimi. After all, dawa ya deni ni kulipa." William Samoei Ruto, watazamaji wangu, anatarajiwa kutimiza ahadi yake kwa wachezaji wa Harambee Stars, ahadi ya shilingi milioni 2.5 kwa kila mchezaji. Alikuwa amewaahidi hapo awali ya kwamba wakicheza huu mchuano wa siku ya leo dhidi ya Zambia atakuwa anawazawadi kila mchezaji 2.5 million, na kama vile ambavyo umeweza kusikia kwenye ujumbe ambao umeandika kwenye ukurasa wake wa kijamii Wa Facebook amesema ya kwamba dawa ya deni ni kulipa, atacheza kama yeye, kumaanisha kwamba atakuwa anawatuza hizo pesa ambazo alikuwa amewaahidi. Hebu sasa watazamaji, sikizeni ujumbe kutoka kwa vijana wa Gen Z ambao wamehudhuria huu mchuano wa siku ya leo kule Kasarani jijini Nairobi. Wako na ujumbe gani kwa serikali ya William Samoei Ruto kuhusiana na CHAN 2024? Hebu wasikizeni hawa vijana watazamaji wangu, lakini kwanza na kuomba mtazamaji ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Occupy Kasarani. Occupy Kasarani. Occupy Kasarani. Occupy Kasarani. Occupy Kasarani. Occupy Kasarani. Occupy.
Members of the Fourth Estate, fellow Kenyans, we have a lot of things to discuss, but today we will emphasize on whatever is happening today. It's very sad that FIFA is silent regarding what is happening in this nation today. Tumeona manchi zetu jirani, when you get to Tanzania and when you land to Uganda, tumeona fans huko wanauza mahindi choma kwa kiwanja, wanauza hadi pombe kwa kiwanja, wanauza hadi kahawa kwa kiwanja. I was so surprised kuona wanauza hadi condom kwa kiwanja. Na ukiingia hapa Kenya hauwezi ingia hadi na maji ya kunywa. We are telling FIFA, why are you so silent in this issue that is happening to this nation? Kenyans are people of silent. Kenyans are people who maintain law. I have never seen in the history of this nation, I have never seen orderly people and orderly fans like the way Kenyans are behaving right now. Na kama kuna shida yoyote Kenyans wamefanya, watuambie. Hii discrimination kwa land yetu hatutaki. And that's why we are saying, as Kenyans, if we are falling, to fall sisi wote kama Wakenya. And if we are rising, to rise sisi wote kama Wakenya. Hatutaki wazungu wakuja hapa kwa hii nation yetu waanze kutudiscriminate, waanze kutugawanya na waanze kujifanya ni kama hatuelewi kitu tunafanya.
Mtazamaji, inaonekana mipango ya vijana wa Gen Z kuoccupy Kasarani siku ya leo haijaweza kufaulu, na ni kwa sababu ya ule usalama ambao ulikuwa umeimarishwa pale nje ya uwanja wa Kasarani. Haikuwa ni rahisi Mkenya yoyote, watazamaji wangu, kuzua fujo kwa sababu usalama ambao ulikuwa umewekwa siku ya leo ulikuwa ni zaidi ya usalama ambao ulikuwa umewekwa hapo awali kwenye ule mchuano ambao ulichezwa hapo hapo Kasarani kati ya Harambee Stars na Morocco. Vijana wa Gen Z walikuwa wamepanga kuja kuandamana hapa siku ya leo, lakini hawajaweza kufaulu. Hatujui kama michuano ambayo itakuwa inafanyika pale Kasarani watakuja kuleta fujo ama hali itakuwa namna gani. Kwa sasa hivi Harambee Stars imeshinda bao 1-0 na itakuwa inaelekea quarter finals. Watazamaji wangu, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa rejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.